Simulizi la kitabu cha Ayubu linadokeza kwamba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Ayubu anajaribiwa na Shetani kama alivyo atakavyojaribiwa Kristo katika maisha yake. Ayubu akapoteza watoto, akapoteza mali na hata akapata ugonjwa mbaya, akaachwa na mke, akadhihakiwa na rafiki zake. Mbele ya macho ya watu aliaibika. Ilikuwa ni aibu kwa mtu aliyekuwa anasema kwamba yeye ni mcha Mungu, yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu, halafu akapoteza vyote hivyo. Ilikuwa ni aibu. Vijana wangu, wapo mlio na kazi, wapo ambao hamna hata kazi. Miaka pengine zaidi ya 5 hujapata hata kazi wewe. Umemaliza chuo kikuu, kazi huna. Watu wanakushangaa kwa nini unamtegemea Mwenyezi Mungu? Unaenda Kayanga kufanya nini wewe? Acha waende wenye kazi, wenye kazi zao. Mwenyezi Mungu wewe hakupendi. Watu watakueleza hivyo. Walimwambia Ayubu mbele ya macho ya watu ilikuwa ni fedheha, ni aibu. Huyu alidharaulika na alipuuzwa. Ninyi vijana mko katika mahangaiko na mazingira ambayo ulimwengu wa leo ukimcha Mwenyezi Mungu utapuuzwa, utachekwa, utadharauliwa. Ukilainika basi unaufurahisha ulimwengu, unawafurahisha wanadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni bure. Waliokuja kumfariji Ayubu waliweka wazi msimamo wao, waliweka kabisa wazi kwamba wewe shida unazozipata hizi unalaana wewe. Mwenyezi Mungu huyo unayemwabudu sio Mungu wa kweli, na uko hivyo kwa sababu ya dhambi, kwa sababu wewe ni mwovu. Lakini Ayubu hakukata tamaa, hakuacha kwenda kwa Mwenyezi Mungu na hata hakuacha kuhoji. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu huyu, unaweza ukamhoji. Mwenyezi Mungu wetu huyu ni wa ajabu, unaweza ukambishia na wewe ukasema na ukajitutumua, nimemhoji mimi, nimemuuliza kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anachotaka kukufundisha wewe ni unyofu tu, unyenyekevu tu. Utahojiwa hata na mdogo. Wewe uko rais, uko mkuu wa wilaya, uko sijui kitu gani, hujawa encyclopedia ya kila kitu, utahojiwa tu. Ayubu alimhoji Mwenyezi Mungu. Hata Musa alianza kumbishia Mwenyezi Mungu, lakini sio ubishi wa mitaani huu, ni ubishi wa hekima, wa heshima. Kwa heshima unamuuliza Mwenyezi Mungu. Ayubu alimhoji Mwenyezi Mungu, kwa nini nateseka hivi? Vijana na nyie nendeni mkamuulize Mwenyezi Mungu. Mbele ya Ekaristiya njoni muulize. Kwenye hija mmekuja sio tu kushangaa shangaa na kuangalia milima ya Kayanga huku, mmekuja kuhoji, kumuuliza Mwenyezi Mungu. Na mahojiano na Mwenyezi Mungu ni mazungumzo pamoja naye, mazungumzano. Mwenyezi Mungu, tufanye nini katika maisha?
Tuzikabili vipi changamoto za leo? Mbona tunahangaika hivi, tunapigwa huku na kule? Ulimwengu wa leo, nilikuwa nasoma mahali fulani, vijana wa Katoliki kama nyie wanahangaika. Wenye pesa wanakuja kwao na kuwapatia fedha, lakini fedha zile ni za kuwapeleka mahali ambapo sio kwa kumcha Mwenyezi Mungu, ni kuishi dhidi ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya imani. Wanahoji vijana wale, tufanyeje? Vijana, wewe huna kazi, lakini unaajiriwa kwenye kampuni la kondomu, utafanyaje wewe? Nenda kamhoji Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, nipo katika mazingira ya namna hiyo, wenye pesa wamekuja wananipa pesa, kondomu ziko pale zinaleta fedha, nifanyeje Mwenyezi Mungu? Kumbe vijana wangu, mjifunzeni kumhoji Mwenyezi Mungu kwa unyofu, kwa uadilifu na kwa heshima kubwa, na Kristo atatuletea Ekaristia takatifu. Jana mmefundishwa namna ya kuabudu Ekaristia. Ni fursa ya pekee mwanadamu Mkristo Mkatoliki amepata ili akazungumzane na Mwenyezi Mungu, apeleke huko mahangaiko yake na shida zake kwa namna ambayo sio ya kukoswa adabu, ni namna nyofu na adilifu, anahoji, anazungumza. Kwa hiyo mjifunze kwenda kwa Mwenyezi Mungu, mumfikie Mwenyezi Mungu, mzungumze naye. Na mmekuja Kayanga sio kwa ajili tu, kwa sababu wengine wanaenda na nyie muende. Wanasema Kayanga kuna fursa nyingi, nikazione. Jamaa kumbe hakuja hata kusali, amekuja kutafuta fursa. Mnatoka hapa, kesho yake anakuja na kutafuta mashamba ya kahawa na ndizi. Ulijuaje wewe? Ye, nilienda kwenye hija nikaziona. Jamaa hakwenda kusali, hakwenda kuomba, hakwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Zungumza naye na fursa utazipata tu. Mungu naye akatazi. Unasali huku unaangalia angalia, basi utafanyaje? Unaziona. Ayubu alipoonekana kukata tamaa, Mungu akamwambia, tumesikia katika somo hili la leo, Bwana anamjibu Ayubu katika upepo ule wa kisulisuli, anamwambia, ni nani aliyeifunga bahari kwa milango? Ni nani huyo? Wakati kulipokuwa na mafuriko, ni nani alifanya hivi? Yobu, tangu uzaliwe wewe ulishawahi kuamuru kupambazuke? Mwenyezi Mungu anamhoji Ayubu, na nyie vijana wangu mungehojiwa na Mwenyezi Mungu, tangu wewe uzaliwe ulishawahi kuamuru, kutoa amri kupambazuke? Hata wanasayansi wa Amerika, hata wakina sijui wakina nani, wakina Trump sijui wakina nani, walishatoa amri kupambazuke. Wanafanya haya mengine, lakini walishasema pambazuka, kukapambazuka. Hakuna. Kusiche, na kweli hakukucha, hakuna. Ulishawahi kufika kwenye chemchemi ya bahari? Wewe unayeweka matumaini yako katika mambo ya dunia hii, katika ulimwengu huu wa leo, matumaini yako yote umeyaweka katika hilo. Yupo aliye mkubwa zaidi anayeweza kuyafanya haya ambayo wewe hujawahi kuyafanya na kabisa utayafanya. Ukizungumza na Mwenyezi Mungu utamuona. Zungumza naye utamuona yeye aliyeumba mbingu na dunia. Hatutafuti fursa hizo za kumuona Mwenyezi Mungu. Zungumza naye, nenda kanisani ukasali, jihangaishe na mambo ya kanisa, Mwenyezi Mungu ataanza kukupa majibu, utamuona. Na mwisho wa wakati Ayubu akasema, sasa natubu tena, najipaka majivu kuonyesha kweli nafanya toba, najirekebisha. Na baada ya hapo Ayubu alipona, Ayubu akapona. Tumwendee Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kwa unyofu. Vijana wangu, mjifunze kusali, mjifunze kuomba. Na hija ni namna njema nzuri ya kusali. Kama mamajusi walivyosafiri kwenda kumtafuta mtoto Yesu, mmesafiri kuja kumtafuta Kristo, mpate katika mazingira haya pamoja na wenzenu. Na hivyo mjifunze kumuita Baba na kumtegemea yeye siku zote za maisha yenu, vinginevyo mtapotea. Wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo akiwa nao, imekuwa jioni, akawaambia sasa tuvuke twende ng'ambo. Kristo anawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Ndicho hicho anachotuambia Kristo katika maisha yetu. Twendeni ng'ambo. Ng'ambo huko ndiko aliko yeye, ndiko aliko Mwenyezi Mungu, ndiko kuna kila kitu. Kwa sababu hapa tulipo pana ukomo, hapa tulipo ni pa kupita, lakini kupafikia hiyo ng'ambo sio rahisi, sio kwepesi hivyo. Lazima tuhangaike, lazima tusumbuke. Kuna magonjwa, kuna kupigwa, kuna kuonewa, kuna kukosa kazi, na sasa hivi kuna mtindo huu, kuna kutumbuliwa. Lakini tuna wajibu wa kufika ng'ambo. Kristo anatuita, Kristo anatuambia twendeni ng'ambo. Wanafunzi wale waliuacha mkutano, wakachukua kile chombo wakaanza kuvuka. Na tunafundishwa, ikatokea dhoruba kubwa ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo na kikaanza kujaa maji. Tunamtafuta Kristo, tufike kwa Kristo, lakini ni Kristo huyo huyo ambaye anatusindikiza, tunaye daima, anatuelekeza, na ndicho kilichomleta hapa duniani, kuja kutufundisha ili tuvuke naye tufike kwa Mwenyezi Mungu. Na alipofika anatufundisha pale mlimani, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Unaona, Kristo anakupa na mbinu, uwe maskini wa roho. Heri wenye kufariji, maana watafarijiwa. Mbinu nyingine hiyo unapewa. Lakini hakuishia hapo, anakufundisha wewe ni chumvi na nuru ya ulimwengu. Unapaswa kuwa chumvi, unapaswa kuwa mfano. Hapo ulipo ukoreze, hapo ulipo utakatifuze, uinjilishe, wafanye watu waone utamu wa neno la Mwenyezi Mungu na waone uzuri wa kuishi kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wamjue Mwenyezi Mungu. Na zaidi anawafundisha, mkitaka kusali semeni Baba yetu uliye mbinguni, kwamba kufika hapo ng'ambo lazima usali, lazima upige magoti, lazima uumie.
Wangapi wanasali? Wangapi ni chumvi? Huku kukutana kwenu tu kwa muda mfupi hapo, dhambi zilizotendeka hapo zingekuwa zinahesabika, tungekuwa na kamera ya kuangalia mpaka kwenye mioyo, tungechoka tu, maaskofu asingeitisha tena kongamano. Dhambi zilizofanyika Bugene eti Kayanga huko. Lakini Kristo amekufundisha mafundisho yake pale mlimani ni ndizo mbinu zenyewe za kukufanya wewe uweze kuvuka ng'ambo. Amewafundisha hawa mitume, lakini hawakujifunza bado. Wanakutana na mafuriko na shida, wanaanza kupiga kelele, Bwana wewe huoni? Wanataka kumsingizia Kristo kwamba ni kwa sababu hii, ni kwa sababu yako wewe ndio sababu tunaanza sasa, tunaelekea kuzama, tunaelekea kufa. Alishawafundisha kila kitu, mbinu zote amewaambia, uwe maskini wa roho, uwe mfariji, uwe na njaa na kiu ya haki, ili uweze kuona ufalme wa mbinguni. Na kwamba ukitaka kumuita Mwenyezi Mungu sema tu baba yangu, baba yetu uliye mbinguni, piga magoti. Watu wale hawakujua, wanaanza kulalamika, hivi kweli wewe huoni kwamba tunaangamia? Lakini mimi kila mara nikitafakari sehemu hii ya Injili huwa nasema walau hawa walikumbuka wakaita Bwana. Pengine wengi wetu tutaingia katika mahangaiko, katika shida, tutasahau hata kuita Bwana, tutasahau kumuita Mwenyezi Mungu Baba. Na shida iliyopo ulimwenguni leo, nenda Ulaya ndugu zangu, zunguka Ulaya. Wakati mwingine unaweza ukazunguka hata kwenye majumba yetu ya mapadri Ulaya kule, chakula kimefika, wanaanza kula tu, wanamaliza kula wananyanyuka tu. Mimi nilishaenda mahali fulani, ilikuwa ni Ireland, kulikuwa na kongamano la Ekaristia wiki nzima, watu wengi wamekuja, wanapita wachache pale, wanafanya njia ya msalaba. Mijamaa mingine walikuwepo maelfu, mijamaa mingine na wacheki tu na yenyewe, lakini imekuja kwenye kongamano la Ekaristia. Wanapita wanasali rozari, mijamaa inakula mara matunda mara sijui kitu gani. Baada ya muda tukakusanyana, kila watu wakaenda kwenye makundi. Mimi nilienda kwenye kundi moja, walikuwa wanazungumzia imani zetu na imani za wengine hawa ambao anaweza hata akakumaliza. Wakaanza kuuliza, hivi kwa nini sasa Ulaya sasa hivi hii imani inakuwa na maarufu hivi? Mbona watoto wetu ndugu zetu wanaanza kubadili dini? Hakuna aliyekuwa na jibu. Mimi nilisimama tu nikawaambia, samahani, hata lugha yangu na yenyewe ni ya matatizo tatizo, lakini sijui mtanielewa. Nikawaambia tu ni kwa sababu hamsali. Leo mimi nina siku ya tatu hapa nawaona mnakula bila kusali, mnamaliza kula wala hakuna kusali. Hata kwenye mkutano wetu humu tunaongozwa na askofu hapo, hatujasali. Wapo waliopiga makofi. Kama vijana mtakuja kuona aibu kumtaja Kristo na kuona aibu kusali, maisha yenu yako hatarini, kama yalivyo hatari upande mwingine.
Ulaya kule ni maisha ni hatari kweli. Walitegemea sayansi, walitegemea mambo yote yale, tengeneza mabomu ya nyuklia. Sasa hivi ukienda huko Ulaya wengi ni wazee tu. Unajiuliza hayo mabomu ya nyuklia wanayatengeneza ya nini hayo? Wewe una miaka 90 bado unatengeneza majumba. Itafika wakati fulani majamaa yanayokuja yatawapiga ngumi tu, yanawashinda na nyuklia zenu. Kwanza huna hata nguvu za kwenda kubonyeza hapo ilipo. Ni kwa sababu ya kushindwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kufika kwa Mwenyezi Mungu, kufika huko ng'ambo kuna mahangaiko makubwa, lakini tukumbuke kama walivyokumbuka mitume kumuita Kristo Bwana. Huyo ndiye Mwokozi wa kweli, huyo ndiye atakayetuvusha, huyo ndiye atakayetufikisha ng'ambo. Na nyie vijana wa kuwafikisha huko ni Kristo. Muishi kwa matumaini, muishi kwa kumpenda, mumuone kuwa ni rafiki mnayeweza kuongea naye mkamhoji, lakini kwa hekima na adabu. Pendeni kwenda kanisani, nendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo, huko nako lipo kanisa la nyumbani. Yake una wajibu wa kuinjilisha wewe. Hapa kama mlivyo hivi, kila mmoja kila mwaka alete watu 10, watu 20. Ufalme wa Mungu. Na huko mbinguni sijui kama Mungu sijui ameandaa viti vingapi huko, patajaa bila shaka. Lakini ni kwa sababu tunasema tuna wajibu, mna wajibu wa kulikuza taifa la Mwenyezi Mungu. Kristo anawapenda, ndo alikuja kwa ajili yenu, na hata anaingia Yerusalemu wakimshangilia. Unafikiri waliokuwa wanamshangilia si ni vijana tu? Kwa hiyo mna wajibu mkubwa katika kanisa. Tunawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.